Lengo kuu la kufanyika kwa mkutano huu ni kupata maoni yenu yatakayoboresha mpango wa huduma kwa watu wenye ulemavu 2019 mpaka 23 na mwongozo juu ya usimamizi, uratibu na uendeshaji wa mfuko wa taifa kwa watu wenye ulemavu. Aidha, mtapata muda wa kubadilishana mawazo kuhusu afua mnazozifanya katika mashirika, idara na wizara zenu kuhusu huduma kwa watu wenye ulemavu hapa nchini. Haya ni malengo muhimu sana kwa ofisi yangu, na ukishakuwa tunakuwa na dira ya pamoja ya kuhudumia watu wenye ulemavu. Ndugu washiriki, mpango wa huduma kwa watu wenye ulemavu una lengo kuu la kuimarisha utoaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu kwa kutoa mwongozo juu ya usimamizi, uratibu na utekelezaji miongoni mwa wadau. Aidha, yako malengo mahususi 7 kama ifuatavyo. Moja ni kuimarisha utekelezaji wa sera, sheria na miongozo, lakini mbili ni kuimarisha uwezo wa kitaasisi, lakini pia kuboresha utoaji wa huduma kwa watu wenye ulemavu, pia upatikanaji wa taarifa na takwimu muhimu, lakini pia kuimarisha fursa za kiuchumi na ajira kwa watu wenye ulemavu. Lakini lengo jingine ni kuimarisha ushiriki na ushirikishwaji wa watu wenye ulemavu. Na lengo jingine la mwisho ni kuimarisha ushirikiano na mashauriano ya kitaifa na kimataifa. Ndugu washiriki, mabibi na mabwana, mpango wetu unazo shabaha na shughuli mbalimbali ambazo zinalenga kutekelezwa na serikali kwa kushirikiana na wadau wetu wa maendeleo. Wito wangu kwenu wadau wa maendeleo ni kwamba tunahitaji kutekeleza shughuli zetu kwa kuzingatia malengo, shabaha pamoja na shabaha ya mpango huu, sheria na kanuni pamoja na taratibu zilizopo. Hakikisheni mnautumia ipasavyo kwa ajili ya kurahisisha uratibu wa shughuli mnazozifanya katika maeneo yenu. Aidha, tungependa kupanga, kutekeleza, kufuatilia utekelezaji na kufanya tathmini kwa pamoja nanyi. Pia ninatambua juhudi zenu ambazo mnazifanya kama wadau wa maendeleo za kutoa elimu na uchechemuzi kuhusu masuala, haki na ustawi wa watu wenye ulemavu. Hii ni kazi njema ya kubadilishana mitazamo na fikra potofu za kijamii kuhusu watu wenye ulemavu. Aidha, ni muda mwafaka sasa kwa kuzingatia maagizo na maelekezo ya Mheshimiwa Rais wetu mpendwa Mheshimiwa John Pombe Joseph Magufuli katika kuhakikisha kwamba wanyonge wakiwemo watu wenye ulemavu wanaweza kuhudumiwa ipasavyo. Imani kabisa kwamba rasimu hii imeweza kutoa picha ya nini kinaweza kufanyika. Kwa hiyo mkutano huu sasa utatusaidia kuweza kuiboresha rasimu hii. Kila mtu anakuwa na wazo lake. Timu ya ofisi ya Waziri Mkuu iliweza kuja na mapendekezo hayo, lakini kwa vichwa hivi vilivyoko hapa naamini na vyenyewe vitakuwa na ya kwake kwamba okay, hapa mlisema hivi, lakini lingekaa hivi lingeweza kukaa vizuri zaidi. Kwa hiyo tunawategemea sana kwamba mtaweza kuweka maboresho mazuri.
Tunapotengeneza mpango huu utaboresha utoaji wa huduma na hivyo kuifanya jamii ya Watanzania kumuona mtu mwenye ulemavu ni mtu mwenye utu unaostahili kuthaminiwa na kutendewa kwa mujibu wa sheria ili apate haki zake kwa mujibu wa sheria.